Katika mifumo mingine kabisa ya kuwa na scout wa maana kufuatilia vipaji kabla ya kusajiliwa, lakini inawezekana pengine hapa mmeteleza hamkufuatilia kwa ukaribu zaidi Jefferson kwa sababu mlikuwa desperate, mnataka golikipa kwa wakati mfupi, na tunafahamu ni nafasi ambayo sio rahisi. Magolikipa wazuri hawapo wengi kiasi hicho, sio barani Afrika na hata duniani kote. Hii ilikoje? Lawarudisha nyuma kiasi gani mchezaji ambaye ndo kwanza pre-season imeanza? Of course tunafahamu majeraha yanapatikana, lakini inawezekana ilikuwa ni prone, pengine kitazama hata historia yake ya mikopo, katolewa sana kwa mikopo.
Ya, ametolewa sana kwa mikopo, lakini alikuwa anakwenda anacheza, sio kama alikuwa anakula ubao. Maana yake ni kwamba alikuwa yuko mzima na anaweza kucheza. Hakuna timu ambayo ingekubali hata kama ni wa mkopo kuchukua mchezaji mgonjwa. Alikuwa anakwenda kwa mkopo na akifika anapokelewa, anacheza kwa sababu alikuwa ni mzima. Bahati mbaya sana kwake ni kwamba amekuja kuumia kazini akiwa na Simba Sports Club, na sio kama amekuja na jeraha lake, pengine amekuja kuumia kazini. Na scout yetu tuliifanya tukajiridhisha kwamba huyu anatufaa, lakini bahati mbaya amekuja, ameingia, ameumia. Kama ingekuwa tayari msimu umeshaanza tungeweza kumuuguza na kuendelea naye, lakini kwa kuwa bado tuna option, tupo kwenye dirisha la usajili, maana yake ni kwamba hatuwezi kuriski kuingia naye kwenye mashindano wakati tayari umeshaambiwa ana majeraha. Kwa hiyo na tunayo siku moja tu ya kufanya maamuzi ambayo ni leo.
Siku moja tu.
Dirisha la usajili kwa wachezaji wa kimataifa linafungwa leo.
Unafikiri ni ngumu kiasi gani?
Si ngumu.
Sio ngumu.
Si ngumu kwa sababu kwanza hela tunayo, na ukiwa na hela hakuna shida yeyote. Umeelewa bana?
Au tayari kulikuwa na goalkeeper ambaye yuko standby.
Alafu sasa ndio pale nilisema mwanzo, unapokuwa unasajili umefanya scout yako, haufanyi kwa mtu mmoja. Hata sisi wanaume ukitaka kuoa kwa mfano, unaweza kusema bana, nikimkosa Mwanaidi nitaangukia kwa fulani. Hata ilikuwa hivyo hivyo.
Utafutia matatizo.
Au ulikuwa na option moja tu?
Moja tu Hiyo hiyo.
Moja tu. Wewe umebarikiwa. Sasa lazima uwe na options. Na pale nikikwama Nahamia hapa.
Nahamia hapa.
Kwa hiyo Simba Sports Club tulikuwa tuna options kwamba tuna Jefferson alafu tuna Nyanda mwingine. Sasa tulimchukua Jefferson. Kama Jefferson hatutaingia naye kwenye msimu, maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye ile option yetu nyingine.
Sasa kwa mfano ripoti ikarudi kwamba labda anaweza akawa nje kwa muda gani ambao nyinyi inaweza ikawaambia basi hatuwezi kumsubiri kwa muda huu?
Yaani wiki nne tu.
Okay.
Ukiambia wiki nne hamwezi kumsubiri.
Hatuwezi.
Kwa mfano wiki nne hizo si mwezi mmoja?
Mwezi mmoja.
Kwani
Sasa mwezi mmoja huo una mechi mbili za ngao ya hisani. Una mechi ya ligi kuu ya ufunguzi ambazo ni lazima tuanze ligi na perfect starts. Yaani tuanze ligi tukiwa tumekamilika, tuchukue ngao kutengeneza confidence na kurejesha mashabiki wetu, na tuanze na ushindi katika haimaanishi kwamba Anadaka Ali Salim.
Kwani pre-season sasa hivi kule anadaka nani? Kwani mwezi kwanza na Ali Salim?
Tunaweza Ali Salim hatuna shida naye. Kipa kadaka mechi ya dabi tukamnyoa mtu goli mbili safi. Amedaka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sasa.
Sasa lakini lazima tuongeze golikipa mwingine. Unapoongeza golikipa mwingine, kwanza unampa hata relief yeye mwenyewe Ali. Unajua mzigo wa Simba sio wa kitoto. Simba ina mzigo mzito my brother. Yaani ikifikia mahala ukaona kama mimi ndo wananitegemea, nafsi inatetemeka. Lakini ukiwa unajua yuko na fulani atanisaidia, unakuwa una relax, yes.
Na naomba uelewe neno lazima apatikane golikipa mwingine.
Na bahati mbaya sasa nyingine ni kwamba Ali Salim nyuma yake yupo nani?
Feruzi.
Yuko Ahmed Feruzi Teru ambaye ni mtoto mwenzie. Nani anamsaidia mwenzie? Hakuna. Lakini tazama wakati wakina Manula wanakuja, wanawakuta wakina Dida, sijui umeelewa. Kwa hiyo anapata ile succession. Wakina Kaseja warakati wanakuja, anakutana na makipa wakongwe, wanapata ule urithi. Sasa Ali Salim hata wakati ule anadaka vizuri, nyuma yake yuko Beno Kakolanya. Akikosea ama akienda half time, Beno anazungumza na Ali Salim, fanya 1 2 3, rekebisha 1 2 3. Nyuma yake Ali Salim hivi sasa yuko Ahmed Feruzi Teru, mtoto mdogo, atamshauri nini? Lazima tupate Nyanda experienced.
Ndio maana Aishi Manula Picha ilo trend zaidi anatabasamu hivi. Ndio maneno kama haya. Sio eneo rahisi, eneo zito hili.
Eneo zito, eneo zito.
Eneo la golikipa ni eneo zito sana kumpata mbadala.
Na Simba hizi timu kubwa huwa zina vitu viwili, zinaweza zikajenga keria ya mtoto ama zikapoteza kabisa. Kama una kwenda kumtegemea Ali Salim, bahati mbaya ikawa kwake, manake ni kwamba huyo mtoto umeshampoteza. Lakini kwa ubora wa Ali Salim lazima uendelee kumjenga. Kuwa golikipa wa Simba, yani unazungumzia golikipa wa Simba, unamzungumzia Mwameja, Mambo Sasa, Kaseja, Idi Pazi, majitu ambayo yaliwahi kukaa pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo nyeti kweli kweli.
Bwana, katika vitu ambavyo vinawakera wapinzani hapo YouTube wanapotutazama Sports Arena ni bendera hii ya Simba.
Wanaumia.
Wanasema uitoe, kura zimekuwa zikipigwa nyeti, shuka sijui itoe hapa. Maneno yamekuwa ni mengi sana.
Na nitawatibu. Usimganga.
Bwana, umesikia wana Konki Master huko amekuja kwa ajili yenu.
Kwa ajili yetu.
Konkoni huyo unaambiwa. Eti wanasema lile tetemeko tu la kusikia Konkoni kasajiliwa mpaka Jefferson akaumia.
Hii ligi amekimbia Mayele. Ataweza huyo si nani nani? Hii ligi amekula nyoya Mayele.
Kakimbia ama amefika wakati?
Fika wakati vipi? Mwaka wa pili ameshindwa kuwa top scorer.
Sikawaumiza sana.
Unafanyaje?
Bwana. Sikachukua kiatu juzi hapa.
Cha kugawana. Sisi tunatambua top scorer wa ligi ya Tanzania msimu uliomalizika ni Saido Ntibazonkiza. Anastahili kwa sifa zote. Kwanza sio natural striker.
Umeyataka sasa. Umeyataka.
Sio natural striker.
Ameyachokoza.
Lakini yani wewe Ahmed Abdalla ukifanya mtihani, mfano wewe uko form 4, ukafanya mtihani na mtoto wa form 2, mtihani wa form 4, wa form 2 akipata 88 na wewe ukapata 88, huyu wa form 2 tunamhesabu amefaulu zaidi.
Wa form 2 huyu kanizidi.
Maana yake ana akili kushinda wewe wa form 4. Tafsiri yake ni kwamba akifika form 4 huyu mtoto na wewe ukiwa form 4 wewe atakupita zaidi. Sasa Saido Ntibazonkiza ni kiungo. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Lakini amefikisha mabao ilikuwa 10 na ngapi? 17 eh? 17. Lakini ametengeneza magoli mengi zaidi, assist nyingi zaidi. Maanake kwenye eneo lile la mbele ile final third, Saido ni mtu hatari zaidi kuliko mchezaji yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo anastahili kuwa MVP na anastahili kuwa mchezaji bora. Anastahili kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania.
Ndio. Kwa hiyo Konkoni aje tu.
Akuje tu, akuje tu. Akuje tu. Aje tu. Atakutana na Che Malone Fondoh.
Bwana.
Kwani bado kuna kwenye hili dirisha la usajili bado kuna kama wachezaji wengine kama wa kutosha wanaokuja au ndio golikipa tumebaki?
Technically tumemaliza. Tutaua watu George, lazima tuwe na huruma. Yaani kwa Simba hii tena bado uendelee kusajili. Yaani kwa sababu tumetimia, Na katika watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma sana ni pamoja na Robertinho. Yes, kwa sababu tumempelekea Galacticos.
Bwana.
Ehe, yani wachezaji wazuri. Yani kuna wakati unawaza, yani wewe ni mfano nipangie pale lineup. Acha nyuma huko imeshatimia. Usajili linafungwa leo la wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hebu tujipe muda kidogo.
Tujipe muda.
Sasa hivi wako kama wachezaji wangapi wa 13?
Tunao 13.
13.
Na kuna mmoja inabidi apungue.
Kuna mmoja.
Mmoja inabidi apungue.
Au kanuni inaweza ikabadilishwa. Sio ya Mungu mengi. Ukasikia wachezaji 14.
Ndio ile ambayo unasikia yani kwamba ukimwona golikipa anapasha nje ujue hesabu yake ni nini.
Ila wewe si mtu mzima. Wewe si mtu mzima.
Jiongeze.
Lakini kuna timu hapo ina wachezaji karibia 17 wa kigeni.
Haiwezekani.
Kweli?
Kibongo wamwafungia tu Kigamboni pale.
We.
Jinsi hamtembei.
Kumbe umewahesabu?
Karibia 17 wa kigeni.
Wapo.
Wapo tu kaka.
Maki ni zaidi ya kanuni sasa hata
Mazoezini hawapigwi picha. Yaani itokee bahati mbaya sana. Yaani naye mwenyewe tu aamue kujiongeza, yaani wenzake wamepanga mstari na yeye akae kwa nyuma hivi. Ndio utamuona yule.
Inawezekana labda tu amekuja kufanya mazoezi.
Au kutembea tu.
Watu wamekuja kutembea ukuta.
Wapo wengi mno.
Ndio, kuna moja niliona ili trend juzi juzi hapa.
Inawezekana amekuja kufanya mazoezi, kujifanya kuwa keep fit yani na transfer yake sasa.
Zungushwa. Sio hapana bwana. Kwa sababu gani? Kwani ulishatangaziwa ameondoka? Yaani hilo ndio swali. Ushaambiwa ameondoka.
Yaani wako wengi mno.
Kwa hivyo bwana, acha tu. Acha tuzungumzie Simba.
Hapa hatujamtaja Kambole, naye yupo.
Nimekwambia tuzungumzie Simba.
Simba Sports. Huyu ananichanganya sasa.
Mimi kwa mimi nimekuambia kuhusu wachezaji wewe wako 13, nani ambaye atakayewapungua au nani anakuwa anaingia?
Si tumekubaliana tuizungumzie Simba.
Simba Sports. Sasa huyu bwana na mimi najua na washwa.
Sasa kwanza kutaja majina tena ya nini huko? Majuzi nilikuwa naona watu wameshaanza kupasha namna ya kushangilia ni ama piano litapigwa.
Si umesema Simba wewe?
Sasa ushantoa sasa. Oh, umeshantoa.
Na huyu kanogewa sasa.
Umeshantoa.
Haya majina ya Ahmed haya rafiki yangu.
Majina haya majina yana kitu haya.
Ushantoa sasa. Watu wanapiga step zile za
Haiwezekani.
Naye.
mapiano. Kitanuka unaambiwa. Hiyo ni special kwa ajili yenu.
Watashangilia mazoezini tu.
Sasa Ahmed, wewe umesema hapa ni kwa Robertinho yani imekuwa ni kama vile amesajiliwa Galacticos. Na kiukweli sasa hivi ulivyosema takriban watu 11,000 sasa hivi tayari wameshanunua ticket.
Na
Maana yake yale matarajio yanakuwa makubwa.
makubwa.
Inawezekana kabisa kabla hata Jumapili pengine ikafika Ijumaa tu ukashangaa full house tayari. Kwa watu wana ile njaa, wana ile kiu ya kuona timu yao ikiwa inacheza katika kiwango cha juu sana. Hapa angekuwa ndugu yangu hapa Paul Mkai hapa, angeuliza ili swali ili kwamba sasa Robertinho hapa wewe tunamnyoa au vipi? Ila kitu ambacho mimi wasikipendi sana kwa sababu kusajili kitu kimoja na wachezaji kuperform kitu kingine.
Yeah, sure.
Mimi nataka kujua wenyewe tu kama wachezaji tu ile njaa, unajua kwenda misimu pengine miwili mfululizo bila taji lolote lile kwa mchezaji inakuwa inamuumiza. Labda yule ambaye ana matamanio ya kusema kushindana, mwenye matamanio ya kushindana anataka kutoa mataji. Ile tu ari ya wachezaji kwa vipi, yani wenyewe tu, yani unajua wewe uko karibu nao yani kwamba wanautaka msimu kiasi gani
Yeah, kwanza kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza kwa wale wachezaji ambao wapo, ambao tumekaa nao misimu miwili pasina kupata mataji, wale peke yao wana huo uchu wa kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba kupata mataji. Wameona adha ambayo tumeipitia kwa muda wa miaka miwili, na bahati mbaya ambayo wakati mwingine inakuwa ni bahati nzuri, tuna mashabiki wasiokuwa wastahimilivu. Yaani akikuvumilia msimu mmoja hujapata ubingwa, msimu ujao anataka ubingwa. Kwa hiyo demand ya mashabiki inakuwa kubwa na demand inashuka moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa wachezaji wanajua kabisa kwamba safari hii mashabiki hatuna cha kuambia, hawa ni wale waliopo. Lakini hawa ambao wamekuja, ukitazama umri wao unaona kabisa ni watu ambao wana malengo ya kutimiza kitu. Mchezaji mwenye umri wa miaka 27 hawezi kusema nitafanya vizuri msimu ujao nikifikisha miaka 28. Sababu huo 27, 20 ngapi ndo umri wa kazi. Kwa hiyo wale wenyewe tu ni watu ambao umri wao unawatuma kufanya vizuri. Na ndio maana tumejikita zaidi kwenye wachezaji wenye umri huo ili tusipate tabu kubwa ya kumlazimisha na kumsukuma afanye kitu fulani. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kwa wachezaji mahitaji yao ni makubwa. Lakini ukija kwenye benchi la ufundi, Robertinho bado hajawakonga nyoyo mashabiki wa Simba kwa maana ya timu kupata mataji. Kwa yeye mwenyewe vile vile ana kiu ya kuhakikisha kwamba anapata taji kunako ardhi ya Tanzania. Lakini ukija kwa upande wa viongozi sasa huku, wote wana uchu ama tuna uchu kubwa na matokeo. Tukianza na mwenyekiti wa bodi Try Again, tangu amekabidhiwa kijiti hicho hajapata taji kwa maana ya raundi hii ya pili. Maana yake ni kwamba kuanzia yeye ana shauku kubwa ya kuhakikisha kwamba Simba inapata mataji. Ukija hata kwangu mimi mwenyewe, sijaambulia taji.
Ndio. Da.
Kwa hiyo msimu huu tutapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba timu inapata mataji. Kwa hiyo kwa kujumlisha tu George, ni kwamba Simba nzima kama taasisi mpaka mashabiki tuna uhitaji na mataji kuliko kitu chochote.
kama taasisi mpaka mashabiki wenyewe.